Nilikuwa namsikia CEO akisema kwamba bado container la Good Morning halijamridhisha, yani halijajaa, anahitaji liongezewe mzigo. Lakini kabla sijamtambulisha ingizo jipya, tafadhali producer Good Morning Mustafa Musa, njoo hapa na maani yako kama mlinzi wa kiongozi. Pendeza sana. Protocol huyu alikuwa China, tumemchukua China. Guangzhou, China. Nenepa ndani kwa ndani. Sasa muda si rafiki sana. Wengi nafikiri mtakuwa mnajua kwa jina lake lingine. Wengi takulipa bwana. Wengi tunamfahamu kwa jina lake lingine la AKA. Kama ambavyo mimi naamini watu wengi jina langu la kwenye kitambulisho hapa na mshahara mlijui. Mnalijua Zembwela tu. Ndivyo sivyo? Sasa huyu bwana anaitwa Kelvin Raphael. Mimi ningeomba tusimame tumpigie makofi mengi sana wakati anaingia hapa mbele. Makofi mengi sana. Zungu, karibu sana. Karibu sana Zungu. Kwa heshima kubwa kabisa ya Zungu,
Zungu huyo bwana. Ndio.
Habari za mchana mabibi na mabwana.
tetea mshahara. Njema.
Bana, mimi naitwa Zungu, nisichukue muda wenu sana, niseme tu machache. Kwanza nafurahi kujiunga na timu ya Ushindi. Unajua kama kijana siku zote unatamani kufanya kazi na watu ambao ni washindi siku zote, na ni kiu ya kila kijana kufanya kazi na mmoja kati ya vijana ambao wana ushawishi kuanzia Tanzania, Afrika hadi duniani, kwa maana ya CEO Diamond Platnumz. Na mimi ilikuwa ni ndoto yangu, kwa hiyo niko na furaha, lakini hii ni challenge pia, kwa sababu naungana na timu ya Ushindi, yani wamezoea kushinda, kwa hiyo na mimi inabidi niige tabia za ushindi zaidi. Nashukuru sana.
Asante sana Zungu. Simama hapa Zungu, upate picha kidogo ya kumbukumbu na ndugu zako.
Zungu.
Hii tabia ya kuvaa suti ameianzia hapa. Alikuwa avai kabla, tusogee hapa. Management itokee. Mshahara hapa jamani nitawaelezea, lakini mnifate inbox.
Huyo ndio Zungu.